Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Sikia, e Israeli, Mungu wako anavyosema. Ikiwa utafuata maagizo yake yote, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua wewe na watoto wako mtabarikiwa sana. Sikia, e Israeli, Mungu wako anavyosema. Ikiwa utafuata maagizo yake yote, Mungu atakubariki, Mungu atakuinua wewe na watoto wako mtabarikiwa sana. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, wana wako watakuwa heri, watoto wako watakuwa wema, kazi za mikono yako zitabarikiwa, ofisini kwako utainuliwa, Mungu wako atakushangaza, watesi wako watatupwa mbali. Hivi ndivyo Mungu awatendeavyo watumishi wake waaminifu. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, wana wako watakuwa heri, watoto wako watakuwa wema, kazi za mikono yako zitabarikiwa, ofisini kwako utainuliwa, Mungu wako atakushangaza, watesi wako watatupwa mbali. Hivi ndivyo Mungu awatendeavyo watumishi wake waaminifu. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa vijijini, wana wako watakuwa heri, watoto wako watakuwa wema, kazi za mikono yako zitabarikiwa, ofisini kwako utainuliwa, Mungu wako atakushangaza, watesi wako watatupwa mbali. Hivi ndivyo Mungu awatendeavyo watumishi wake waaminifu.
Na amekualika tena namna ya pekee katika vipindi hivi vya upendo wa maji tiririka, upendo wa Mungu usiokuwa na kifani, ulio sababu ya ibada yetu ya matoleo. Ninakualika kwa namna ya pekee kwamba masomo haya yamekuwa mbaraka kwa watu wengi. Wamekuwa wakiuliza juu ya maswali kadha wa kadha na wakitaka kufahamu, na namshukuru Mungu kwamba yanatubariki, yananibariki mimi, yanawabariki wanaosikiliza na wanaotazama, na Bwana aendelee kukubariki hata wewe katika siku hii ya leo. Leo haukuja kwa makosa, kwa sababu somo la leo Ni mwendelezo wa masomo ambayo Bwana amekuwa akiyatoa katika vipindi hivi, historia ya utoaji wa mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Leo tunakwenda kuona mwanzo wa ibada hii ya matoleo katika utoaji wa mpango, mianzo ya kupokea fundisho la zaka. Ndugu Canright alionyesha kwamba ikiwa kila mshiriki atatoa matoleo yake kulingana na Biblia, basi matoleo yataongezeka mara 4 ya mapato yao ya wakati huo. Kisha kikao hicho kikaamua yafuatayo kwa habari ya zaka ya kwanza. Moja, Waadventista wa Sabato mwaka 1876 katika mkutano wa General Conference, kikao maalum, wakaamua: tunaamini ni wajibu wa kila ndugu dada aliye mshiriki wa kanisa, anayeishi karibu na kanisa na anayeishi peke yake kutoa 1 ya 10 ya mapato yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Miaka 20 ndipo wanagundua ya kwamba kumbe matoleo yanatakiwa kuwa 1 ya 10. Wakafanya azimio la pili, tunawaagiza wachungaji wote kuliweka mbele ya washiriki na waumini jambo hili ili kila mmoja wao alitekeleze. Mwaka 1876 kanisa likaamua wachungaji walilete kwa washiriki jambo hili. Leo mchungaji anayeona aibu kupeleka swala la zaka na sadaka mbele za washiriki walifahamu. Hiyo maana miongozo inasema abadilishiwe kazi au aachishwe kazi, kwa kuwa anajaribu kwenda kinyume na azimio la mwaka 1876. Azimio la tatu, kwamba mwenyekiti aunde kamati kuandaa kijizuu na kipeperushi kitakachoelezea utoaji wa mpango. Na mwenyekiti akamchagua ndugu DM Canright na Uriah Smith kutengeneza hiyo kamati, na maazimio yakaandikwa katika kamati maalum ya General Conference na kuwekwa katika gazeti la Review and Herald tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1476 ukurasa wa 108. Bwana akubariki sana. Sasa unaweza ukaona nuru ya kanisa imepanuka. Imepanuka kabisa. Mwanzoni walisema baba kuanzia miaka hiyo mpaka 60, 18 mpaka 60, watoe kati ya senti 5 mpaka 25. Wanawake 18 mpaka 60 watoe kati ya senti 5 mpaka 10. Leo Mungu amefunua, hakuna hayo madaraja isipokuwa pato lako. Katika pato lako utatoa 1 ya 10. Miaka 20 baadaye ndipo macho ya kanisa, ndipo Bwana analifunulia kanisa. Asante Mungu kwa kuliongoza kanisa. Na miaka hiyo wachungaji wanaagizwa kwamba jambo hili waliweke mbele za washiriki, mbele za waumini, washiriki waumini, lijulikane. Leo unamuona mchungaji anashindwa kufundisha fundisho la zaka na sadaka, anabaki kujiumauma mikono na miguu na kichwa. Akiulizwa swali anasema, unajua watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mchungaji, acha hizo porojo porojo, fundisha kwa uaminifu. Matoleo ni sehemu ya wajibu wako, na ufundishe kwa usahihi. Na kama una usahihi, soma vitabu, soma Biblia, uone jinsi Mungu anavyoongoza kanisa, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yako. Kumbuka, Walawi ilikuwa ni wajibu wao kukusanya zaka na sadaka. Walikuwa ni wakusanyaji, wanakwenda kwenye mazizi, wanakuuliza zizi lako hili umeshatoa zaka? Najua nilikuwa nafikiria. Haya, wanasema simama hapo, wanaweka fimbo. Haya, Swaga ng'ombe, unaswaga 10 zaka, 10 zaka, 10 zaka, 1 10 zaka, 10 zaka. Leo mchungaji, unaona aibu kufanya kazi ambayo Bwana amekutuma, na huyu mtu unamuacha ndani ya ng'ombe wake, ndani ya mifugo yake, anakuwa na zaka ya Mungu, anapokea laana na ghadhabu ya Mungu. Utasimama wapi? Utasimama wapi? Unajifariji na nini? Nani amekuzuia usimweleze wajibu wake? Nani amekuzuia? Nani amekuzuia? Baada ya ibada ya matoleo, ibada ya matoleo ya kanisa la Waadventista wa Sabato inatoka mbali sana katika safari ngumu yenye kukatia tamaa ya usomaji mwingi wa Biblia na maongozi ya Roho Mtakatifu, hatua kwa hatua mpaka kufika hapa tulipo. Hivyo mambo mengi tulio nayo leo tunayoyawekea mashaka leo na kuwa na ukosoaji unaopotosha leo, kanisa liliwahi kukutana nayo na kuyatolea maelezo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Hivyo mambo mengi tunayoyawekea mashaka leo na kuwa na ukosoaji unaopotosha, kanisa liliwahi kukutana nayo na kuyatolea maelezo. Ellen White ana haya ya kusema katika Testimony kitabu cha 4 ukurasa wa 405, Shuhuda kwa Kanisa. Anasema Baba yetu wa mbinguni hakuanzisha utoaji wa mpango kujitajirisha mwenyewe, bali ili uwe mbaraka mkuu kwa watu, mkuu kwa Mungu, kwa mtu. Aliona kwamba mfumo huu wa utoaji wa mpango ndio mtu anaohitaji. Unapotoa zaka yako na sadaka yako, mtajirishi Mungu. Mungu anavyo vyote, na kwa sababu anavyo vyote na wala hahitaji chochote, ila anataka uaminifu wako. Ndio maana naitwa Mungu moto ulao. Zamani vilikuwa vinatolewa, alikuwa anashuka kwenye moto anaviteketeza, ndio kuvipokea. Anavyo. Na utoaji mwingi wa zamani ulikuwa ni kwa faida ya watu wenyewe. Maana kama ni utoaji, anasema anataka maini, anataka ni vile vitu vitamu vyote ambavyo kwa asili hata wataalamu wa sasa wanasema ndio vyenye magonjwa. Bwana alikuwa anataka viteketezwe kwa moto katika mpango wake wa uponyaji pia, ili awaepushe watu na magonjwa yanayotokana na vyakula. Kwa hiyo tunapotoa tunalindwa hata kiafya. Kwa hiyo jimbo kuu la Mara limeamua kurudi katika mfumo huu ulioanzishwa na Mungu na kuazimu kuusimamia hata mwisho wa wakati. Ndio maana tunaalika dunia yote nzima ya Tanzania, ulimwengu wote unaotusikia na kutazama, rudi katika mpango ambao Bwana mwenyewe aliuanzisha. Kwa hiyo leo Mungu anatoa wito kwa kila mmoja kurudi katika kanuni sahihi ya ibada ya matoleo, huku akiondoa kasoro zote alizotembea nazo miaka yake yote ya imani. Leo toa wito. Yesu anatoa wito katika matoleo yako, anasema ongeza mambo makuu ya sheria. Moja, katika matoleo yako ongeza adili, kwa kuwa mwadilifu katika kiwango chako cha utoaji. Usimdanganye Mungu. Anataka uwe mwadilifu. Katika Mathayo 23:23 anasema mmeacha mambo makuu ya sheria, adili. Anataka uwe mwadilifu katika matoleo yako, kwamba kiwango unachotoa Kiwe sahihi kabisa, kina akisi kwa usahihi utoaji unaotakiwa. Yesu anatoa wito, uwe na rehema, toa kulingana na kazi ya Mungu inavyopanuka, ili kanisa liweze kuwafikia wengine kwa Injili. Usitoe bila kutazama kazi ya Mungu. Unapotoa sadaka yako, toa kulingana na kazi ya Mungu inavyopanuka. Na kazi ya Mungu inapanuka hasa. Na ndiyo maana sadaka tunasema ni plus, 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 plus. Endelea kutoa na kutoa na kutoa, kwa sababu kazi ya Mungu inapanuka. Wahitaji wanapanuka, mayatima wanaongezeka, mahitaji na watu wenye shida wanaongezeka, na sadaka yako inatakiwa kuingia katika kapu la Dorika, kuingia kwa mashemashi, kuingia katika idara mbalimbali ambazo zinahusika na misaada kwa ajili ya jamii, ili tuweze kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo Mungu anataka, Yesu anasema katika utoaji wenu, kando ya adili ongeza rehema. Yaani toa kulingana na kazi ya Mungu inavyopanuka, ili kanisa liweze kuwafikia wengine kwa injili iokoayo. Lakini sivyo tu, Yesu anasema ongeza imani, maana hayo mambo mmeyaacha. Ongeza imani, uwe muamini Mungu, amini ya ahadi na mibaraka yake anayosema juu ya mtoaji. Muamini Mungu, usitoe kwa kulalamika, toa kwa moyo wa kupenda, ukiamini ya kwamba Bwana atakubariki kadri kazi yake inavyopanuka. Na Mungu akubariki unapoamua kuanza kwa dhati kubadilisha historia ya matoleo yako, ili siku ile usikie sauti ya Bwana Mungu wako ikisema, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache na kuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Katika Mathayo 25 fungu la 23. Kumbuka, zaka ulikuwa ni wajibu usiokwepeka, na kila mtoaji alipomaliza kutoa zaka yake na sadaka yake kwa ukamilifu na kuipeleka mahali sahihi na ikapokelewa na watu sahihi mbele za Bwana, alisimama na kusema maneno haya katika Kumbukumbu 23 na fungu la 13. Alisema na mikono yake ikiwa imenyoshwa, vitu vyote vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimempa Mlawi na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako yote uliyonihusia. Sikukosa maagizo yako yoyote, wala sikuyasahau. Kumbukumbu 26 fungu la 13. Alikuwa anaanza na Mlawi. Hii ndiyo iwe tamaa ya kila mtu. Kila mtu katika vipindi hivi vya upendo wa maji tiririka, upendo wa kujifunza mpango wa ukombozi ulio katika Kristo Yesu kama asili ya utoaji wa mtu, iwe ni tamaa ya kila mtu wetu, kila mmoja wetu, kwamba mpango huu ambao nabii alionyeshwa wa kutegemeza kazi ya Mungu uwe sehemu ya maisha yako, sehemu ya maisha yangu. Utoaji wa mpango wa zaka umejengwa juu ya kanuni ya kudumu kama amri ya Mungu. Mpango huu wa utoaji zaka ulikuwa baraka kwa Wayahudi, vinginevyo Mungu asingaliwapatia. Hivyo hivyo utakuwa baraka kwa wale watakaoutekeleza mpaka mwisho wa wakati. Sasa swali kuu nabaki, taarifa zako za matoleo na sadaka zangu, sadaka zako za matoleo tangu ulipoamini katika vitabu vya mbinguni zinasomekaje? Kaa tayari kukutana na historia ya matoleo yako. Bila shaka utajidai kiasi gani katika vitabu, unadaiwa kiasi gani katika vitabu vya mbinguni? Mashauri ya Uwakili, kitabu cha Mashauri ya Uwakili kurasa wa 78 kinasema, je, utazuia kile kilicho cha Mungu? Je, utachukua kutoka hazina sehemu ya fedha ambayo Bwana amesema ni yake? Kama ndivyo, unamnyang'anya Mungu na utadaiwa kila senti katika vitabu vya mbinguni. Mungu analalamikia maisha haya ya mtu anayefahamu lakini anashindwa kutii. Anasema katika Malaki 3:8, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Nanyi mnasema tunakuibia nini na kwa maana gani? Mnaniibia zaka na zabihu. Na ukishamwibia Mungu anayeona, aliyekuumba, katika fungu la 9 anasema mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote, taifa hili lote mnaniibia mimi. Leo itika na hakikisha umetengeneza yote yanayopungua katika ibada yako ya matoleo. Hakikisha umerekebisha bila kuchelewa madeni yako. Ungama dhambi zako ili kuhakikisha zimefika katika chumba cha hukumu kabla Kristo hajatoka katika chumba cha hukumu cha upelelezi patakatifu patakatifu. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 na fungu la 24, Biblia yangu inasema, anasema dhambi za wengine zidhahiri zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Kitaka kuwa salama, unapoiungama dhambi yako inakwenda hukumuni. Unapokaa na dhambi yako itakufuata nyuma. Hoja tunayojenga leo, baada ya kuona mtiririko wa jinsi Mungu alivyoliongoza kanisa na jinsi anavyotaka zaka zake zitolewe kwa uaminifu na ibada yako ya matoleo ilivyokwenda, limebaki swali moja: taarifa zako zimeandikwaje katika vitabu vya mbinguni? Hatima yako ya matoleo iko namna gani katika vitabu vya mbinguni? Mungu akubariki unapotafakari jambo hili, akupatie neema, akupatie uwezo, akupatie tafakuri nzuri ya kuanza kujitathmini na kufanya marekebisho makubwa katika ibada yako ya matoleo, katika jina la Yesu, amina. Nitaomba pamoja nawe tena kama siku zote, nitaomba pamoja nawe kama siku zote, ili Bwana akupe ufahamu wa kutosha katika masomo haya. Bwana, nakushukuru sana kwamba mtoto wako amejifunza mambo makubwa na anataka kuyatii, lakini kwa sababu ya dhambi iliyo duniani hawezi, na hivyo nakuja kwa niaba yake kuileta dhambi yake ya maungamo ya moyo wake katika kiti chako cha enzi. Bwana, neema yako itoshe kutusafisha na kututakasa na kutufanya tufae. Lakini si hivyo tu, fanya masomo haya kuwa chemichemi ya upendo tiririka ndani ya moyo wake, ili maamuzi ya leo ya kukutii yaanze mara moja. Lakini kwa kuwa hawezi, Mungu Roho Mtakatifu na kualika uwe sehemu ya maisha yangu, maisha yake, ili rafiki yangu msikilizaji, mtazamaji, naye aweze kupiga hatua zinazokubalika. Hakikisha ya kwamba umetuwezesha kutii maagizo yako yote, kwa kuwa tumejitoa na kufungua mlango wazi ili uingie na kubadilisha maisha yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amin.
Enyi mataifa yote, mshukuruni Mungu, ametenda makuu Kwa wote wapatwao na huzuni, hata kwa wenye magonjwa ni tabibu mkuu. Makuu mangapi amekutendea, mema mangapi amekuonesha. Jiulize ndugu, je, umeshukuru kwa pendo lake kuu? Makuu mangapi amekutendea, mema mangapi amekuonesha. Jiulize ndugu, je, umeshukuru kwa pendo lake kuu? Mikononi mwake Shetani, Yesu alitukomboa kwa kafara yake mtini, sisi tu huru tena. Tuwatangazie wengine juu ya pendo la Mwokozi, ili wamuone Yesu maishani mwao. Makuu mangapi amekutendea, mema mangapi amekuonesha. Jiulize ndugu, je, umeshukuru kwa pendo lake kuu? Makuu mangapi amekutendea, mema mangapi amekuonesha. Jiulize ndugu, je, umeshukuru kwa pendo lake kuu? Makuu mangapi amekutendea, mema mangapi amekuonesha. Jiulize ndugu, je, umeshukuru kwa pendo lake kuu? Makuu mangapi amekutendea,